Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yetu. Leo nimeungana na YouTubers wenzangu kutoka East Africa. Tutawaleteeni mapishi tofauti, mapishi ya mikate, chapati za kawaida na za atta laini sana na mahamri au maandazi ya nazi laini sana. Makinika nasi hadi tamati. Usikose kusubscribe katika channel zetu zote ili usipitwe na video zetu kila wiki. Video ya kwanza itakuwa ni kutoka kwangu, chapati laini za kuchambuka.
Katika bakuli lako la kiasi utaweka vikombe vitatu kama hivi vya unga wa ngano, chumvi kijiko kimoja chakula na sukari vijiko viwili vya kula, na uchanganye unga wako vizuri. Kisha fuatilia na mafuta vijiko 5 vya kula, lakini ikiwa utatumia samli utaweka vijiko 3 kwa sababu samli ni nzito kuliko mafuta, na kisha changanya unga wako vizuri. Alafu utaweka maji ya vuguvugu, yani maji yasiwe moto sana. Kwa kutaka chapati ziwe laini, siri ya kwanza ni kukanda unga wako na maji ya moto, haswa ukiwa kwa nchi za baridi. Nitaweka kikombe kimoja na robo, utaweka maji kidogo kidogo ili unga usitote. Kisha changanya unga wako vizuri mpaka upate donge. Ukishapata donge lako kama hili, utanyunyiza mafuta vijiko viwili vya kula na upake juu ya unga. Ukande kiasi, sio sana, ili mafuta yaingie ndani ya unga. Na kisha utachukua mfuko ufinike unga wako na uweke pembeni. Nimeuacha kwa masaa 6, lakini ikiwa hauna time unaweza kuweka hata masaa 3. Tunafanya hivi ili unga uwe laini, na unapoweka zaidi ndipo unga unazidi kuwa laini. Baada ya masaa 6 nitaukanda unga wangu ili mafuta yachanganyike na unga vizuri. Kisha nitaweka unga wangu kwa kibaraza ni ukande kwa dakika 1. Hata situmii nguvu zozote maana tayari unga ni mlaini. Ukitaka kujua unga ni mlaini, ufinye na kidole na utapanda juu, ndipo utakapojua unga wako uko tayari. Alafu utafanya tabaki, utanyunyiza unga juu na chini na upakaze katika unga, na kisha utasukuma unga wako ufanye duara lako kubwa na pana kama hivi. Alafu utanyunyiza mafuta juu kama kijiko kimoja na nusu chakula na upakaze juu ya unga kila pahali, na ukate kwa urefu mara 7 ama 8. Utapata chapati zako 7 ama 8. Kisha utachukua unga moja baada moja, utafanya tabaki, yani ni duara dogo. Kila mtu ana staili yake na mimi yangu ndiyo hivyo. Kama unavyoona kwa video, unasokota mpaka mwisho. Ukifika mwisho, unadidimiza ndani unga wako.
Na tabaki zangu ziko tayari kama unavyoona. Nimepata chapati 7, kisha zipange kwa kibakuli na ufunike tena kwa jisaa moja lingine. Lakini ikiwa hauna time unaweza kuzichoma moja kwa moja. Kisha utachukua donge moja baada ya lingine, utanyunyiza unga juu na chini na kisha sukuma kwa duara pana. Unaposukuma chapati zako, sukuma kwanza katikati, kisha unaishilia kusukuma kando kando. Maana ukisukuma katikati sana, chapati ndio pale ukizichoma zinakuwa papuri na ngumu. Ukishamaliza kusukuma chapati zako, utazichoma chapati zako katika chuma cha chapati. Hakikisha chuma kimepata moto kwanza kabla ya kuweka chapati. Kikishapata moto, utaweka chapati yako juu na utandaze kwa kutumia mkono. Uache ipikike kwa dakika 2, kisha ugeuze ipikike tena kwa dakika 2 zingine. Kisha uipenduze chapati yako na unyunyize mafuta ama samli, na kisha ichome. Utachukua tishu uzungushe chapati ili iive na kupata rangi nzuri ya dhahabu kama hii, na kisha utageuza tena mara mwisho ipikike kwa dakika 1 na chapati yako iko tayari. Na utaendelea na madonge mengine hivi hivi nilivyofanya.
Video ya pili itakuwa ni Farwats Kitchen ambaye atapika mahamri ya nazi.
Kwa hiyo mahitaji, niko na vikombe 4 vya unga wa ngano, glasi moja ya maji, vijiko 2 vya mafuta, mafuta ya uto au mafuta ya kupikia, kijiko kimoja cha hamira na kijiko kimoja kidogo cha iliki iliyosagwa ama iliyopondwa. Alafu niko na vijiko 6 vya sukari na vijiko 4 vya coconut powder vya nazi ya unga. Kwa hiyo kwanza nitatengeneza shimo niweke nazi ya unga, sukari, yani kwa ufupi mahitaji yote, iliki na hamira, mafuta na maji. Nitaweka maji kidogo kidogo huku nikiendelea kuchanganya mpaka sukari iyeyuke. Kisha nitaanza kuchanganya unga, nitaanza kuchanganya kila kitu huku nikiendelea kutia maji kidogo kidogo. Nitaendelea kutia maji mpaka nipate donge kama hivyo, yani mpaka unga ushikane kama hivyo. Alafu nitaendelea kukanda, na nilitumia glass moja, ile glass moja nimeitumia yote na ikatosha. Kwa hiyo nitaendelea kukanda. Kisha nitaufinika huu unga ni uache kwa takriban dakika 10. Kisha nitaanza kufanya madonge. Kwa kiasi hiki cha unga nitapata madonge 5 makubwa na moja dogo, ambapo hilo donge moja dogo nitalifanyia tu hamri la round, yani sitokata mara 4.
Kisha nitayafunika madonge yaendelee kufura, yani kuumuka kwa takriban jisaa jizima hivi. Na kisha umuka kama hivyo, nitaanza kusukuma donge moja moja. Kisha nitakata mara 4 kama hivyo mnavyoona. Ila unaweza ukafanya shape nyingine yote unayopenda, kama round, ukatengeneza madonge madogo madogo, ukafanya mahamri ya round au mahamri ya nusu mwezi vile. Na mafuta yakishashika moto nitatia mahamri nianze kuyakanga, kuyapika. Yakiturn brown upande wa kwanza, nitageuza upande wa pili nao pia ushike rangi. Na kama mnavyoona mahamri yetu yapo tayari. Nitayatoa kwenye mafuta. Pande zote mbili zimeshika rangi.
Video inayofuata itakuwa ni kutoka kwa Modnal's Cooking ambaye atapika chapati za atta. Samahani, video yake haina sauti, lakini unaweza kuangalia maandishi hapo chini.
Na mwishowe kabisa itakuwa ni mapishi ya mkate wa boflo mlaini sana kutoka kwa YouTuber Mapishi Matamu ambaye ni Sabrina.
Asalamu alaikum wapendwa, karibuni tena kwenye channel yangu. Leo nitatengeneza mkate wa boflo ambao ni mlaini sana ndani, halafu juu unakuwa mkavukavu kidogo, unaleta ladha nzuri. I hope mtaenjoy, na mkifanya msisahau kunitag Instagram na kunifollow. Unahitaji mahitaji haya kwa ajili ya kutengeneza mkate wa boflo: unga vikombe 6 ama gramu 1200, hamira vijiko 2 vya chai, siagi vijiko 2 vya chakula, maji ya vuguvugu kikombe kimoja, maziwa ya vuguvugu kikombe kimoja, sukari vijiko 2 vya chakula, chumvi kijiko kimoja cha chai hadi kimoja na nusu, ina depend wewe unapenda chumvi nyingi ama kidogo. Naanza kwa kuweka kwenye bakuli hamira, halafu tatia maziwa ya vuguvugu kikombe kimoja kile, taweka siagi vile vijiko 2, lakini imeshayeyushwa, inatakiwa iyeyushwe. Halafu sukari vijiko 2 vile, halafu tamalizia na chumvi kijiko kimoja ama kimoja na nusu kama nilivyosema. Halafu tatia na maji yale kikombe kimoja ya vuguvugu pia tachanganya humo. Baada ya hapo nitachanganya vizuri mpaka hamira isiwe madonge madonge. Baada ya hapo nitatia unga. Mimi huwa natia kila kitu alafu natia unga wote pia, kwa sababu mara nyingi natumia mashine, lakini leo nitakanda pia na mkono. Natia unga wote halafu taukanda kwa muda, nione kama nitahitaji kuongeza maji. Nimeona nahitaji kuongeza maji, naongeza maji nusu kikombe ya vuguvugu. Kanda na mashine pia kidogo. Kama huna mashine haina tatizo, kanda tu na mkono ni sawa pia. Unga umeshakuwa tayari, nimeukanda na mashine pamoja na mikono. Kama unavyoona hapo umetoka mlaini na mzuri. Sasa hivi naufunika uende ukaumuke. Siwezi nikasema muda exactly kwa sababu hamira zinakuwa tofauti, na wengine sehemu za joto wanaishi, wengine za baridi, inakuwa inatofautiana. Kwa hiyo ukiona umeshaumuka dabo unakuwa tayari. Unga wangu umeshaumuka, mimi nimetumia kama saa nzima hivi. Naishi sehemu za baridi sana. Niliwasha oven halafu nikaiacha kwa muda na moto kidogo, halafu nikaifungua. Baadaye ilivyopoa kidogo ndo nikaweka ndani humo kwa muda wa saa moja, ndio umeweza kuumuka hivyo. Sasa hivi nitaukata unga katikati vipande viwili, kwa sababu unga unatoa mikate miwili. Kama hii pan ina ukubwa wa lita 1.3 nafikiri. Kwa hiyo kama una pan kubwa zaidi hapo unaweza kutengeneza mkate mmoja tu. Kuna aina nyingi za kukunja mkate, lakini huu mmoja nitausukuma. Nitaufanya kwa njia ya kusukuma. Nimeshausukuma vizuri, nimeweka ukubwa sawa sawa na hiyo pan nitakayotumia. Halafu sasa nakunja taratibu. Halafu nitafinya huku pembeni ili kuufunga. Baada ya hapo nitakuwa nausawazisha mpaka niridhike na huo umekaa kama shape ya mkate, umekaa vizuri. Ndio nitakuja kuweka kwenye pan. Huu wa pili sasa nitaufanya kwa mkono, yani sisukumi. Nitakuwa nasawazisha hivyo na mkono. Halafu nitaukunja na wenyewe pia. Nafanya kama vile wa mwanzo.
Sasa hivi tena nitaifunika kwa ajili ya kwenda kuumuka tena kwa muda kama wa dakika 30 hivi, ama mpaka iwe double ya hapo, ndio inakuwa tayari kwenda kubeki. Unga umeshaumuka tena, sasa hivi sasa naenda kubeki kwa muda wa dakika 30 hadi 35. Mikate imeshatoka kwenye oven, sasa hivi naipaka siagi juu ili ishine vizuri. Imekaa kwa muda wa dakika 35 kamili kwenye oven. Asanteni sana wapendwa kuangalia. Msisahau kusubscribe na kushare. Pia kuna follow Instagram. Kama unavyoona mikate hapo imetoka mzuri na mlaini.
Asanteni sana kwa kuangalia video yetu na natumai mmependa. Usikose kuangalia video zetu zote na kusubscribe katika channel zetu ili upate kufaidika na mapishi kila wiki.